Nilikumisi sana, eh? Mbona ulikuwa unitafuti? Nakwambia dada alinipa kazi, nikawa nimeenda huko, lakini akili zangu zote zilikuwa zinakuwaza we Chantel. Yaani nikikaa navurugikiwa, yaani nashindwa kufanya hata kazi. Mtoto mzuri Chantel ananivuruka, nikaamua nije. Na unaona leo nimekujaje? Nimekuja nimevaa ile t-shirt ambayo ulinipia zawadi. I look amazing. Naona wasichana wakinikodolea kodolea macho, lakini hawaniibi. Mi ni wa kwako bana.
Hata mimi nilikumisi na nilikuwa nakusubiria labda ungepita ofisini, lakini sikukuona, nikajua tu lazima utakuwepo huko bize. Na nimefurahi leo umeweza kuja, at least hata utanisaidia mambo mawili matatu. Lakini naona kama umechoka, unaweza ukanienda kupumzika nyumbani, alafu baadaye ukaja ukanisaidia mambo mawili matatu. Kuna vitu nataka unisaidie.
Kwako wewe, yaani siwezi choka kabisa. Yaani nachokaje mimi Marco kwa mtoto mzuri kama wewe Chantel, eh? Wacha nikwambie, mimi naweza nikafanya hiyo kazi ambayo unanipa, yaani nikafanya kama kishada, nikafanya haraka haraka na wala hata nsichoke, wala hata usijali. We niambie ni kazi gani ambayo unataka mimi nikusaidie, japo ndo nimerudi muda sio mrefu, nikasema nisikae, kwa sababu najua ningekaa, ningelala, nisingekuja huku, alafu ningekukuta mtoto mzuri labda wamekuiba, alafu mimi Marco ningeenda wapi?
Marco, sio kwamba wewe ndo ungeibiwa, kwa sababu nakwambia wewe ungeibiwa wala hata nisingekuona mnavyobadilikaga fast. Yaani Chantel ningebaki hapa nang'ang'aa tu macho na shangaa shangaa, simuoni Marco, sioni usaidizi wa Marco, sioni nikitolewa tena out, nipo nipo tu na shangaa shangaa. Lakini nimefurahi umekuja, nimefurahi sana sana, yani zaidi ya sana.
Haya sasa, niambie unataka nikusaidie nini? Niambie nikusaidie nini mtoto, nifanye kazi kabla sijaondoka, kwa sababu nikienda kulala, yaani usingizi niliokuwa nao labda wa miaka 6.
Hapana, mimi sio mnyama kiasi hicho. Mi nakujali Marco, nataka uende nyumbani ukapumzike. Ukishapumzika vya kutosha ndo uje. Kama ukishindwa, basi tutaifanya hata kesho ama kesho kutwa, sio mbaya. Wewe sio mtu kwamba unakuja sijui hauonekani. Ah, najua kesho utakuja ama kesho kutwa. Nenda kapumzike. Mimi nafurahi nimekuona. Sitaki uje upate uumwe labda ama upate ugonjwa wote hapa. Najua Sara atanisimamia kooni na anavyokupenda kaka yake, sijui kama nini yani.
Naona sasa unajitetea, sio Sara tu ananipenda, hata wewe unanipenda Chantel. Naona katika macho yako hata wewe unanipenda. Niambie ukweli, niambie Marco nakupenda. Niende mimi nimevimba, niende Marco nimetandaza mikono. Si unajua ukipendwa, yaani kichwa kinakuwa kikubwa, asikwambie mtu kinakuwa kikubwa. Wacha kabisa. Haya, mi naenda kupumzika, lakini baadaye lazima nije nikuone, eh? Nikija nyumbani kwenu, huyo kakako vipi? Asije akanikimbiza bure. Mwambie mimi mwili wangu wa mapenzi sijazoea kupigana ngumi, nakuja jioni kwenu.
Marco bwana, usijali kakangu hana shida kabisa. We karibu, si utanikuta mimi Chantel. Mm? Marco, usiniangalie hivyo bwana, unanitia naona aibu.
Sawa basi, mpenzi wangu, mimi wacha niende. Marco anakupenda tena, anakupenda kweli kweli, na nakuhakikishia nitarudi. Yaani ni hata nikikaribia nalala sasa, nimepitiliza usingizi, nitaiambia usingizi, amka amka amka, mwachie Marco aende kwa mpenzi wake Chantel. Haya, take care baby.
Mm. Mm. Haya, uwai sasa, ukalale upumzike, ili uwai na mimi kuja kuniona. Ufike salama Marco. Wewe mbona unachelewa kazini? Aliyekwambia uchelewe kazini ni nani? Hii kazi kweli unaipenda? Sheria ya kwanza ya hii ofisi, hautakiwi kuja kazini umechelewa. Yaani hadi mimi bosi wako nimefika, wewe uko wapi? Umechelewa. Umechelewa, unafanya kazi gani? Eh? Ulikuwa na mtoto unanyonyesha ama ulikuwa umejifungua? Mm? Nimeshakwambia uwe unawahi kazini, yaani kama ulivyokuwa unaniamshaga mimi kule nyumbani kwako, nataka hapa udamke. Hii ni kazi ambayo inakupatia wewe kipato, sawa? Sio unakaa tu nyumbani unajibaraguza unajibaraguza, unakuja unafanya kazi kwa mazoea. Hata sisi tunahitaji pia chai asubuhi na mapema. Sawa, nimekusikia, nitafanya kama ambavyo unataka. Hmm? Yaani Mi naongea na wewe Amina, unaangalia juu. Bosi wako akiongea na wewe unaangalia juu, badala umwangalie bosi wako. Wewe bado una kiburi eh? Bado una jeuri na kulipa mshahara mimi. Kumbuka, naweza nikafanya mshahara wa sasa hivi ukapokea tarehe 36. Unazijua tarehe 36 ama 40 kabisa, kwa sababu hauna nidhamu. Kitu cha kwanza kazini ni nidhamu ya kazi. Haimaanishi kwamba wewe ni mtu mzima, mtoto mdogo ama mtu aina gani. Nidhamu ya kazi na kujituma. Kama hauna hivyo vitu viwili, hauwezi kufanya kazi. Na naona nyumbani panakuita tena, hata sio muda mrefu, nyumbani patakuita. Naangalia juu hili nisikujibu, kwa sababu nikikujibu, Nikikujibu nikafungua mdomo wangu inavyotakiwa, nikajibu sawasawa, hata kazi sasa hivi utonipatia. Kwa hiyo niache tu niangalie juu. Ninapoangalia juu namwangalia Mwenyezi Mungu anifunge roho na hiki kinywa changu nisitoe neno ambalo linatakiwa kutolewa. Umesikia? Niache hivi hivi. Umesikia boss? Si unataka nikuite boss? Hey boss. Toka, hebu nenda kafanye kazi huko. Unaangalia juu ile nisikujibu. Wewe unaweza ukanijibu mimi? Sasa hivi jeuri hiyo hauna Amina. Na kujua wewe ukiwa una kitu ulivyokuwa na jeuri. Sasa hivi yani nguvu huna, kazi hauna, Dorian hayupo, pesa hauna, utafanya nini sasa? Umeenda kwa Shanteli kuomba kazi umefukuzwa. Yani wewe matatizo yote yamekuangukia na bado nakwambia, na huo msalaba ambao umeubeba sasa hivi kuutua labda ufe. Haya, kafanye kazi. Nataka chai, nataka wafanya kazi wangu wanywe chai haraka na mapema ili wafanye kazi kwa ufanisi. Sitaki wacheleweshe eti wasinywe chai kwa sababu umechelewa. Hizo ni kazi zako mwenyewe. Chai kwanza. Hayo kusugua vyoo na nini nini utasugua saa 4 kamili. Nikute kila kazi imekamilika. Sawa boss, nimekusikia. Nimempatia Amina, nimempatia kweli kweli. Yaani nitamwendesha kama mashine mbovu. Manake huyu kichwa chake sio kizuri. Nikimpeleka tu kwa utaratibu atanipanda kichwani. Amekuwa mdogo maskini wa Mungu kama kipisi cha piritoni. La, mama wa kambo bwana, alivyokuwa ananyanyasa watu huyu, ungeambiwa angekuja kufanya kazi hizi ungekataa. Lakini kumbe bwana, kuna leo na kesho. Nawacha, nitamfunza adabu mpaka aelewe makosa yake yako wapi na awe mnyenyekevu. Yaani hii ndasura inanipeleka, yani inanipeleka mputa mputa. Ya, nakaribia kuchanganyikiwa, nachanganyikiwa kabisa. Yaani nywele zenyewe zinatetemeka kwa hasira, nywele zinatetemeka kwa hasira. Alafu ule mzungu ananiletea upumbavu. Yaani ule mzungu naweza nikakanyaga vile vidole, zile kucha zikaruka tas tas tas, eh? Yaani haya mateso ambayo napata huku kazini, natafuta pesa kwa shida, alafu ule mzungu anakaa pale, yani anakuja kuni eti anajidai ni mzungu, mzungu. Hey. Yaani Amina kweli sasa hivi mwendo nimeumaliza. Yaani kikitakataka kinanipelekesha namna hii.
Malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, aye, ningekuoa malaika. Lakini mi lazima nimuoe Chantel, lazima nimuoe Chantel. Yaani bwana, ukipendwa, hey, wimbo wa mapenzi unakuja wenyewe. Yaani Marco, leo nimedondoka katika penzi zito na Chantel. Yaani nampenda huyu mwanamke kuliko kitu chochote na ni mrembo. Hey.
Baba, umeniita, nimekuja kukusikiliza. Ulikuwa una shida yoyote?
Hapana binti yangu, sina tatizo lolote, lakini kuna mtoto wa shangazi yako, yule shangazi ambaye wewe na yeye hamjajaliwa kuzungumza vizuri, lakini kuna mtoto wake ambaye atakuja, yupo nyumbani kwa sasa, anataka awe anapata experience kidogo kidogo katika kampuni. Nikamwambia hakuna shida, nitazungumza na dada yake ili uweze kuja kumsaidia na kumwelekeza mambo mawili matatu ya hapa ofisini. So unajua hata kama mama yake amenikosea, lakini siwezi kuwatenga, wale ni watoto wa dada yangu, lazima niwasaidie waweze kufika mahali. Baba.
Mimi sina shida eti waje wafanye kazi hapa katika kampuni, hapana. Hao ni ndugu. Hasiwezi kuwa na shida na yani mtu yoyote, hata huyo shangazi japo yuko hivyo, lakini mimi sina shida naye, bali nitajitahidi kukaa naye mbali.
Mwambie tu aje, mimi niko tayari, nitamwelekeza kwa chochote ambacho atataka nimwelekeze. Lakini jeuri babangu sitopenda, kwa sababu mimi sipendi mtu akinifanyia jeuri.
Usijali mwanangu, tayari nimeshamwambia kwamba aje na adabu, kwa sababu hata mimi sitoruhusu mtu akukosea adabu. Mtu anakukoseaje adabu alafu namfundisha? Haiwezekani. Hivyo sivyo vitu vinavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo usijali kabisa, nimeshampa onyo tokea anatoka huko nyumbani.
Sawa baba, basi akija watamleta tu ofisini kwangu, alafu mimi nitamwelekeza kila kitu. Wala usiwe na shaka baba yangu, hakuna tatizo lolote ambalo litatokea, na nitajitahidi, hata kama ataniuzi kiasi gani, nitajitahidi kunyamaza tu.